Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 4 ya Majilio ya mwaka C wa Kanisa. Ni Jumapili ya mwisho kabla ya kusherehekea sherehe ya Noeli. Kwa namna pekee leo tunawasha mshumaa wa Bikira Maria, pia unajulikana kama mshumaa wa amani, kwa sababu Bikira Maria kwa kumzaa Kristu ameleta amani duniani. Mungu Baba alitolea ulimwengu sadaka nzuri, mwanaye wa pekee. Sadaka hiyo aliipitisha kwa Bikira Maria. Tujiulize, je, sisi ni sadaka gani tunamtolea Mungu? Hivyo tuombe neema Kristo azaliwe katika mioyo yetu ili tuwe zawadi na sadaka nzuri kwa Mungu na wenzetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 aya ya 2 hadi ya 4.
Bwana asema, wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Na mtu huyu atakuwa amani yetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 5 hadi ya 10.
Ndugu zangu, kwa hiyo ajapo ulimwenguni Kristo asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 1 aya 39 hadi 45. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura ya 1 aya 39 hadi 45. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Mungu anaahidi kuitoa sadaka nzuri anayopendezwa nayo, ambaye ni Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Baada ya wazazi wetu wa kwanza kutenda dhambi, Mungu aliahidi kutuletea mkombozi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Lakini hakusema huyo mkombozi atakuja lini, atatoka wapi, atatoka katika ukoo gani, taifa gani, wala sifa zake hakutaja. Baadaye manabii walianza kutabiri ukoo, taifa, sifa na kazi zake. Leo Nabii Mika anaendeleza utabiri wa kile kilichotabiriwa na manabii wenzake, akitaja ukoo, sehemu atakayozaliwa mkombozi, pia anataja kazi na sifa zake. Nabii Mika anatoa utabiri huu ili kuwatia matumaini taifa la Israeli, kwani baadhi ya wafalme walishindwa kuwa zawadi na sadaka nzuri kwao. Hivyo anawaambia Mungu atatoa sadaka nzuri itakayokuja kuwakomboa, ambaye ni Yesu, mfalme wa haki, amani na upendo. Ndugu wapendwa, kupitia somo la kwanza tunapata mafundisho yafuatayo.
Kwanza kabisa, mazingira atakayotoka. Nabii Mika anatabiri mazingira atakayotoka mkombozi, kwamba atatoka katika mazingira duni, mji mdogo sana Betlehemu Efrata. Kitabu cha Mika sura ya 5 aya ya kwanza a. Efrata lilikuwa ni jina la kale la Betlehemu na pia jina la wilaya. Betlehemu ilikuwa ni mji mdogo sana na uliodharaulika, kwani haukushikwa na ukoo mkubwa na wenye nguvu. Lakini Betlehemu ndipo alipozaliwa Mfalme Daudi na ndipo atakapozaliwa Yesu. Injili ya Luka sura ya 2 ya 4 hadi ya 7. Na ni Nabii Mika tu anataja mahali atakapozaliwa Yesu. Hivyo tunaona sadaka nzuri inatoka katika mazingira duni na yaliyodharaulika. Hivyo daima tusidharau sadaka ya maskini, tukidhani ya kuwa sadaka ya maskini haimpendezi Mungu, bali sadaka ya matajiri. Yesu anazaliwa katika mazingira duni na yaliyodharaulika, ni ishara amekuja kwa ajili ya watu duni, maskini, waliosahaulika na wanaodharaulika katika jamii, ili awainue na kuwanyanyua kama alivyoinyanyua Betlehemu. Mpaka sasa imekuwa ni sehemu maarufu. Yesu hata katika utume wake alifungamana na wanyonge, wenye shida, ili awanyanyue. Wengine huenda tumezaliwa na kutoka katika mazingira duni, kusoma katika mazingira duni, lakini Yesu ametunyanyua na tumekuwa matajiri, tuna vyeo, tuna kazi. Hivyo tusimdharau Yesu aliyetuinua. Pia tukumbuke tulikotoka, nasi tuwanyanyue watu duni na maskini ambao wamesahaulika na kudharaulika. Tuwasaidie watu wanaoishi katika mazingira duni, hayana barabara, umeme, huduma ya afya. Tuwasaidie wanyonge. Tukifanya hivyo, nasi tutakuwa sadaka nzuri na inayompendeza Mungu kama Yesu. Lakini tukiendelea kuwakandamiza wanyonge, tutakuwa ni sadaka isiyompendeza Mungu na Mungu ataingilia kati, tutashushwa chini hata kuzimu. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 15. Fundisho la pili tunalolipata kupitia somo la kwanza ni sifa na kazi za mkombozi. Sifa ya kwanza, Yesu alikuwepo tangu zamani, tangu milele. Nabii Mika anawaambia kuwa huyo mkombozi alikuwepo tangu zamani, tangu milele. Pia Injili ya Yohane inathibitisha kuwa hapo mwanzo palikuwapo neno, Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza. Huyo neno ni Yesu na alishiriki katika uumbaji. Hivyo Yesu anayekuja kwetu alikuwepo tangu mwanzo, isipokuwa sasa anachukua mwili wa kibinadamu ili afanane na sisi, ili atukomboe. Hapa tunaona unyenyekevu wa mkombozi anayekuja kwetu kutukomboa. Nasi ili kuwakomboa wengine ni lazima tujishushe na kufanana nao ili kuwanyanyua na kuwakomboa. Sifa ya pili ya mkombozi, Nabii Mika anataja kwamba mkombozi wetu ni kwamba hataleta ukombozi mara moja mpaka wakati wa mateso. Kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 aya ya 2. Na kweli Yesu hakuleta ukombozi mara moja. Alianza kuleta ukombozi kwa njia ya kufundisha, kutakasa na kuponya. Ukombozi ulikamilika kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Na huo ulikuwa ni ukombozi wa watu wote. Ndugu wapendwa, tunaona kwamba ukombozi unakamilishwa na sadaka ya mateso ya Yesu. Hivyo nasi katika kuendeleza kazi ya ukombozi kwa wengine, sadaka ya mateso haitatukwepa. Suala la ukombozi ni hatua kwa hatua, kama Yesu alivyoanza kutukomboa kwa njia ya mafundisho, kutakasa na kuponya, na mwisho kwa njia ya sadaka ya mateso. Hivyo ili kumkomboa mtu sio suala la siku moja. Mabadiliko kwa binadamu huja hatua kwa hatua. Hivyo daima tunapaswa kuwa na uvumilivu katika kuwafundisha watu, kuwashauri na kuwaombea wale tunaoongoza. Kazi na sifa ya tatu ya mkombozi anayekuja kwetu ni kwamba ataleta umoja na amani. Na kweli alileta umoja, kwani alipozaliwa mamajusi kutoka maeneo tofauti walienda kumtazama. Mafundisho yake yalileta umoja, kwani alisisitiza haki, amani, maelewano, kusameheana, upendo na kadhalika. Yesu alileta umoja wa dunia nzima. Sisi kuleta umoja katika familia yenye watu wachache, baba na mama na watoto, huenda imekuwa shida. Kuleta umoja na amani katika jumuiya yenye watu wachache imekuwa changamoto. Kuleta umoja katika ukoo, jamii au kijiji unachoishi tumeshindwa. Hivyo tuombe neema ya kuleta umoja na amani kati yetu. Kazi na sifa ya nne ya mkombozi wetu anayekuja, atalisha kundi lake kwa nguvu za Bwana. Kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 aya ya 3. Maana yake utume atakaofanya wa kufundisha, kutakasa na kuponya ataongozwa na Mungu mwenyewe, hatajiongoza mwenyewe.
na kufanya kwa maslahi yake binafsi. Hivyo nasi katika utume tunaofanya tukubali kuongozwa na Bwana. Tukiongozwa na Bwana daima tutakuwa wapole, wanyenyekevu, watiifu na wenye upendo. Tusipoongozwa na Bwana tutakuwa binafsi, tutakuwa wakaidi, hatutakubali kushauriwa, tutakosa huruma na upendo. Ndugu wapendwa, sifa ya tano, Nabii Mika anatabiri kwamba huyo mkombozi anayekuja kwetu atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 aya ya 3b. Maana yake utawala wake utasambaa duniani kote. Utawala wake ni wa ulimwengu wote kwa sababu yeye ni Mungu na ameshiriki katika kuviumba vyote. Hivyo ana nguvu na mamlaka juu ya vyote. Ndiyo maana hakuna kitu kinachomshinda Yesu. Aliponya magonjwa yaliyoshindikana, alitembea juu ya maji, alituliza dhoruba, alifufua wafu. Lakini cha ajabu, watu wengine hawapo tayari kuwa chini ya utawala wake na wala kufanya maandalizi ya kumpokea. Hivyo tufanye maandalizi ya kumpokea mkuu wa ulimwengu azaliwe katika mioyo yetu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili ya Luka sura ya kwanza ya 39 hadi 45, tumesikia Bikira Maria anafunga safari ya upendo kwenda kumtembelea Elizabeti shangazi yake ambaye alikuwa na mimba ya miezi 6, mimba ya Yohane Mbatizaji. Wakati wa kuamkia, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo la Elizabeti. Elizabeti akapaza sauti akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ndugu wapendwa, kupitia somo la Injili ya leo tunamwangalia zaidi sana Mama Bikira Maria, mama wa muhimu sana ambaye alishiriki kikamilifu katika kutuletea mkombozi. Kwani leo tumewasha mshumaa wa Bikira Maria au mshumaa wa amani. Ndugu wapendwa, jambo la kwanza tunalojifunza kutoka kwa Mama Bikira Maria ni upendo kwa watu wengine wenye shida. Bikira Maria wakati anaenda kumtembelea shangazi yake Elizabeti, wakati huo na yeye alikuwa ni mjamzito, ana mimba ya Yesu. Hivyo na yeye alikuwa katika shida. Pamoja na hayo, anamkumbuka na kumjali Elizabeti ambaye alikuwa na shida kubwa zaidi, kwani alikuwa ni mjamzito, mimba ya miezi 6. Ndugu wapendwa, sisi tunapaswa kujiuliza, je, pamoja na shida tulizonazo, je, bado tunawajali na kuwakumbuka wengine wenye shida zaidi? Mara nyingi tukiwa katika shida tunataka tuonewe huruma na kusaidiwa, lakini kwa Bikira Maria haikuwa hivyo. Pamoja na shida aliyokuwa nayo, bado alifunga safari kwenda kumsaidia mwenye shida kubwa zaidi. Bikira Maria hakutoa kisingizio chochote cha umbali na kwamba yeye ni mjamzito, lakini alifunga safari ya upendo. Ndugu wapendwa, nasi pamoja na shida tulizonazo tunapaswa kuwajali na kuwakumbuka wengine wenye shida zaidi. Tuige mfano kutoka kwa Mama Bikira Maria. Pamoja na shida tulizonazo, tuwajali na kuwakumbuka wagonjwa, yatima, wajane, wenye njaa, wenye vita, maskini na kadhalika. Ili Kristo azaliwe katika mioyo yetu, ni lazima tuwe na upendo kwa wengine. Shida ulizonazo isiwe kisingizio cha kutomtolea Mungu au kuwasaidia wengine. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari kupitia somo la Injili ni miguu ya Bikira Maria ni miguu ya upendo. Miguu ya Bikira Maria ni miguu ya upendo. Ni miguu ya kwenda kupeleka upendo, habari njema. Pamoja na kwamba alienda kumsalimia Elizabeti, kumsaidia katika ujauzito wake, pia alienda kumpasha habari ya yeye kuchaguliwa kuwa mama wa Mungu. Hivyo alienda kupeleka habari njema. Miguu ya Bikira Maria ni miguu ya amani, ilienda kupeleka amani. Ni miguu ya furaha, ilienda kupeleka furaha. Ndugu wapendwa, kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, miguu yako ni ya namna gani? Je, ni miguu ya upendo inapeleka upendo kwa watu wengine? Je, ni miguu ya amani inapeleka amani kwa watu wengine? Je, ni miguu ya furaha inapeleka furaha kwa watu? Je, ni miguu ya kupeleka habari njema kwa wengine? Je, ni miguu ya kutembelea yatima, wajane, wagonjwa, maskini na kadhalika? Je, ni miguu inayokupeleka kanisani kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo ili kumwabudu Mungu? Au imekuwa ni miguu ya kwenda kusambaratisha ndoa na marafiki? Au imekuwa ni miguu ya kwenda kujeruhi watu wengine? Au imekuwa ni miguu ya kwenda kupeleka umbea? Au imekuwa ni miguu ya kwenda kutenda dhambi? Au imekuwa ni miguu ya kwenda kudokoa vitu vya watu? Au imekuwa ni miguu ya kwenda kufanya uzinzi? Au imekuwa ni miguu ya kwenda kulewa? Au imekuwa ni miguu ya kwenda kupeleka ugomvi? Ndugu wapendwa, tumwige Mama Bikira Maria. Miguu yetu iwe ni miguu ya upendo, iwe ni miguu ya amani, iwe ni miguu ya kwenda kupeleka furaha kwa wengine. Na ili miguu yetu iwe ni miguu ya furaha, amani, upendo, ni lazima Kristo azaliwe na kukaa katika mioyo yetu. Kristo asipozaliwa na kukaa katika mioyo yetu, miguu yetu itakuwa ni miguu ya kwenda Kujeruhi wengine, kupeleka ugomvi. Itakuwa ni miguu ya kwenda kwenye umbea, itakuwa ni miguu daima ya kwenda kutenda dhambi. Ndugu wapendwa, jambo la tatu tunalolitafakari kupitia somo la Injili, Bikira Maria ni chanzo cha furaha. Bikira Maria alikuwa chanzo cha furaha kwa Elizabeti na kwa mtoto ambaye alikuwa ndani ya tumbo la Elizabeti. Kwa kitendo cha Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeti ambaye alikuwa ni mjamzito, jambo hilo lilileta furaha kubwa sana kwa Elizabeti, hata kwa mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo la Elizabeti ambaye ni Yohane Mbatizaji. Ndugu wapendwa, tunapowatembelea ndugu, jirani, wahitaji, wagonjwa, yatima, wajane, wafungwa, tunapowafariji watu wenye shida, tunapotekeleza majukumu yetu ya kiupendo, tunakuwa chanzo cha furaha kwao. Unapotimiza vizuri majukumu yako, unakuwa chanzo cha furaha kwa wengine. Tunapowasaidia watu kubeba misalaba yao, tunakuwa chanzo cha furaha kwa wengine. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, umekuwa chanzo cha furaha kwa watu wengine au umekuwa chanzo cha kuwajeruhi na kuwahuzunisha wengine? Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari ni kwamba Bikira Maria alimtolea Mungu sadaka ya utayari. Kwa sadaka yake ya utayari, Bikira Maria alibarikiwa kuliko wanawake wote. Katika somo la Injili tumesikia baada ya maamkio, Elizabeti alijazwa Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu alikiri kwamba Bikira Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Injili ya Luka sura ya kwanza aya 42. Hivyo hayo hayakuwa maneno yake Elizabeti, bali alitoka kwa Mungu, kwani alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Bikira Maria alibarikiwa na Mungu ni kwa sababu ya utayari wake. Alikubali Mungu apitishe zawadi na sadaka yake kupitia yeye. Alikubali mapenzi ya Mungu kumleta mkombozi kwa njia yake, kumpa Mungu nafasi ya kwanza kuliko kitu kingine chochote, hata kuliko Yosefu mchumba wake. Ndugu wapendwa, nasi tunapokubali mapenzi ya Mungu, tunapompa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, tunapokubali Mungu apitishe zawadi na sadaka zake kwenda kwa wengine kupitia wewe, nasi tunabarikiwa. Tunapotii neno la Mungu tunabarikiwa, na Kristo anakuja na kukaa ndani ya mioyo yetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika familia zetu. Ndugu wapendwa, fundisho la tano linalotafakari kupitia somo la Injili ni kwamba kwa sadaka ya Bikira Maria baraka ilisambaa. Ndugu wapendwa, kwa sadaka ambazo Bikira Maria alimtolea Mungu baraka zilisambaa. Katika somo la Injili tumesikia Elizabeti anakiri akisema, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mzao wa tumbo la Bikira Maria ni Yesu. Hivyo naye alibarikiwa kama Elizabeti alivyokiri. Bikira Maria kwa sadaka yake ya utayari, utii, unyenyekevu, kukubali kutuletea mkombozi kupitia yeye, nasi tumebarikiwa, kwani Yesu ni mkombozi wa watu wote. Hivyo nasi tunapotii neno la Mungu kama Mama Bikira Maria, na watoto wetu wanabarikiwa. Nawe unapokuwa mtii kwa Mungu, baraka husambaa hadi kwa watoto wako na familia yako. Kwa kupitia mtu mmoja katika familia ambaye ni mwaminifu, ambaye ni mtu wa sala, familia nzima hubarikiwa. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tukitaka familia zetu zibarikiwe, watoto wetu wabarikiwe, ni lazima tumruhusu Kristu azaliwe na kukaa katika mioyo yetu na familia zetu. Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalotafakari kupitia somo la Injili, Bikira Maria alitoa sadaka yeye mwenyewe. Bikira Maria alijitoa sadaka yeye mwenyewe, sadaka ya upendo, utayari, unyenyekevu. Alijitoa mwenyewe, ni sadaka yake. Katika kwenda kumtembelea Elizabeti, Bikira Maria hakutuma mwakilishi, bali alienda yeye mwenyewe. Kwa kuwa na yeye alikuwa ni mjamzito, angeweza kutuma mwakilishi, lakini hakufanya hivyo. Sisi mara kadhaa huenda tumetuma wawakilishi katika shughuli fulani kwa visingizio vingi. Bikira Maria pamoja na ujauzito wake na umbali wa safari hakutuma mwakilishi kwenda kwa Elizabeti. Wakati mwingine shughuli za kanisani tumetuma wawakilishi. Ndugu wapendwa, fundisho la saba tunalotafakari, tuwe na mazoea ya kutembeleana. Bikira Maria kwa kitendo cha kwenda kumtembelea shangazi yake Elizabeti, anatutaka tuwe na mazoea ya kutembeleana. Tusikae muda mrefu sana bila kuwatembelea wazazi wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, watu waliotusaidia katika maisha. Kutokana na sababu mbalimbali, huenda ukashindwa kuwatembelea wazazi wako, ndugu zako. Wala unapaswa kuwasalimia mara kwa mara kwa kuwapigia simu. Haiwezekani unakaa mwaka mzima bila kuwasalimia wazazi wako, ndugu zako, hata kuwapigia simu. Ni ishara kwamba huoni thamani ya wazazi, ndugu zako au watu wanaokusaidia daima. Siku hizi tumerahisishiwa usafiri kama magari, pikipiki, ndege, meli. Kipindi hicho usafiri haukuwepo kama leo, na barabara huenda zilikuwa ni mbaya kulinganisha na leo.
Hivyo Bikira Maria alilazimika kutembea kwa miguu mwendo wa siku 3 na hakutoa kisingizio chochote. Je, sisi tuna kisingizio gani cha kushindwa kutembeleana walau hata kupigana simu? Hivyo tuige upendo wa mama yetu Bikira Maria. Tutaweza kumwiga yeye ikiwa tutaruhusu Kristo azaliwe na kukaa katika mioyo yetu. Ndugu wapendwa, somo la pili, waraka kwa Ibrania sura ya 10 aya 5 hadi ya 10 linaelezea sababu za Mungu Baba kumpa mwanaye mwili ili awe zawadi na sadaka nzuri kwetu, kwani hakupendezwa na kafara za wanyama. Hivyo ndugu wapendwa, kupitia somo la kwanza tunapata mafundisho matatu yafuatayo. Fundisho la kwanza, Yesu ni zawadi na sadaka ya Mungu kwetu. Ndugu wapendwa, Yesu anayekuja kwetu ni sadaka na ni zawadi ya Mungu Baba kwetu. Mungu Baba tunaona anatoa sadaka inayompendeza kwetu, sadaka isiyo na dhambi, sadaka kamilifu iliyojaa huruma na upendo. Tujiulize, kama Mungu anamtoa mwanaye kwetu ili awe sadaka kwetu, je, sisi ni sadaka gani tunamtolea Mungu? Je, ni zawadi gani tunayemtolea Mungu kwa upendo wake kwetu? Ndugu wapendwa, kama Mungu anavyotoa sadaka yake ya pekee kwetu, nasi tumtolee sadaka ya pekee tena kwa hiari na kwa moyo. Tumtolee Mungu sadaka inayompendeza, na sadaka inayompendeza Mungu ni ile tunayotoa kwa moyo na hiari. Haijalishi kama wewe ni tajiri au maskini, cha msingi ni kutoa kwa moyo na hiari pasipo kulazimishwa. Kama Mungu anavyotoa zawadi ya mwanaye kwetu, kwani sisi tu wahitaji. Hivyo na sisi tunapojiandaa kushirikia sherehe za Noeli, tuwaandalie wahitaji zawadi nzuri, tuwatolee zawadi wahitaji, yatima, wajane, wagonjwa, wazee, wafungwa, maskini na kadhalika. Fundisho la pili tunalolitafakari kupitia somo la pili ni sababu ya Mungu kumpa mwanaye mwili. Sababu ya kwanza, Mungu hakupendezwa na kafara za wanyama. Kabla ya kuja Yesu, sadaka za kuteketezwa zilitolewa kwa Mungu. Kondoo alitolewa sadaka na damu yake ilitumika kwa upatanisho na maondoleo ya dhambi. Kafara za wanyama haikuwa sadaka bora na halisi, kwa sababu ilikuwa ni damu ya mnyama, na mnyama huyo hana akili na utashi, na hakujitambua kuwa ni sadaka, na hivyo hapakuwa na uhiari na uhuru kwa mnyama huyo, kwani alilazimishwa awe sadaka. Lakini Yesu yeye ni Mungu, ana akili na utashi, anajitoa yeye mwenyewe kwa hiari pasipo kulazimishwa kama mnyama, na ni damu ya Mungu. Hivyo Yesu anakuwa kafara bora zaidi inayoondoa dhambi. Kafara ya Yesu imefuta kafara zote za zamani. Hivyo Mungu anampatia mwanaye mwili ili awe kafara bora inayompendeza, kwani kafara za wanyama hazikumpendeza Mungu. Kumkataa Yesu ni kukataa sadaka ya Mungu na zawadi ya Mungu kwetu. Kuendelea kutambika ni kuikataa sadaka ya Yesu. Sababu ya pili ya Yesu kuchukua mwili, Yesu anatoa mwili ili atukomboe. Yesu ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Mungu ni roho. Hivyo kwa kuwa Mungu ni roho na sisi binadamu ni mwili na roho, hivyo ilimpasa achukue mwili ili afanane na sisi, ili aweze kutukomboa. Yesu asingechukua mwili, asingefanana na sisi ambao ni mwili na roho, na huenda tusingemuona, kwani viumbe ambavyo ni roho tupu hatuvioni, mfano malaika. Na hata Yesu tungemuona, huenda tungemuogopa, kwani angekuwa hajafanana na sisi. Hivyo ilimbidi kwa utii na unyenyekevu akubali kuchukua mwili ili afanane na sisi na aweze kutukomboa. Fundisho la tatu tunalolipata kupitia somo la pili ni kwamba Yesu kweli alikuwa sadaka. Katika somo la pili mwandishi anatuambia Yesu alisema, tazama nimekuja ili niyafanye mapenzi yako. Waraka kwa Ibrania sura ya 5 aya ya 7 na ya 9. Na Yesu daima alitimiza mapenzi ya Baba, alikubali atendewe kila aina ya unyama, ili mradi abaki kuwa mwaminifu katika kutimiza mapenzi ya Baba. Nasi tunapotimiza mapenzi ya Baba kwa kuishi neno lake, amri na sheria zake, maagizo yake, maelekezo na miongozo yake, tunakuwa sadaka na zawadi nzuri kwa Mungu na watu. Hivyo ndugu wapendwa, Bikira Maria alikuwa sadaka na zawadi nzuri kwa Mungu na kwetu, ni kwa sababu Kristu alikuwa ndani yake. Nasi tukimruhusu Kristu azaliwe na kukaa katika mioyo yetu, tutakuwa sadaka na zawadi nzuri kwa Mungu na kwa wenzetu. Hivyo leo tumuombe Bikira Maria atuombee ili mwanaye Yesu azaliwe katika mioyo yetu, ili tuwe zawadi na sadaka nzuri kwa Mungu na wenzetu. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina. Aliyotuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.